Katika kutatua changamoto ya maji inayowakabili wananchi wa kata ya Horohoro wilayani Mkinga, bodi ya maji ya bonde la mto Pangani imeanza kufanya shughuli za awali kuelekea katika ujenzi wa bwawa la maji la Horohoro ili kuwasaidia wananchi kuondokana na adha ya ukosefu wa maji. Segule Segule ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la mto Pangani, amepata nafasi ya kuzungumza na Tanga TV Online na kueleza matarajio yao ya kukamilisha ujenzi wa bwawa hilo lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300 katika kutekeleza jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Maji Jumaa Aweso, ambazo zimelenga kuwezesha wananchi wa eneo hilo kupata maji kwa kuwachimbia visima pamoja na ujenzi wa bwawa la Horohoro ili kuwaondoa katika changamoto ya ukosefu wa maji.
Tuko hapa katika eneo la bwawa la Horohoro ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia chini ya uongozi wa mahiri wa waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso aliwahi kuja huku akaambiwa na kujionea juu ya adha ambayo wanaipata wananchi wa Horohoro kuhusiana na upungufu wa maji, na jitihada kadhaa zimefanyika chini ya wenzetu wa RUWASA ambapo visima vimechimbwa kwa ajili ya kupatia huduma ya maji wananchi wa Horohoro, lakini pia kulikuwa na jitihada ya ujenzi wa bwawa hili linaloonekana ambalo lilijengwa kupitia kwenye jitihada nyingine za TASAF, lakini jitihada zote zilikuwa zinalenga kuwaondolea adha ya maji wananchi wa Horohoro. Kwa leo tupo hapa rasmi hasa kwa ajili ya kutaka ya kufanya shughuli za awali. Tunafanya shughuli za awali kuelekea katika ujenzi, na shughuli hizi za awali zina matarajio yetu ifikapo mwisho wa mwezi huu tuweze kuanza shughuli za ujenzi. Kwa nini mwisho wa mwezi huu? Ni kwa sababu tunaamini kwa taarifa za wenzetu wenye dhamana ya kutabiri mvua TMA wametupa uhakika kwamba baada ya wiki ya tatu ya mwezi Januari tutakuwa na mvua maeneo haya. Kwa hiyo sisi hiyo itatupa nafasi ya kutekeleza kazi zetu vizuri.
Kwa upande wake, mhandisi kutoka bodi ya maji bonde la mto Pangani Bwana Kunifu Tumusherure ameeleza baadhi ya shughuli za awali wanazoenda kuzifanya, huku kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Mkinga Bwana Fikiri Katinda amempongeza mkurugenzi wa bodi hiyo kwa jitihada wanazofanya na kuahidi kuwa wao kama TARURA watatoa ushirikiano mpaka ujenzi huo utakapokamilika.
Katika shughuli za awali ambazo tumekuja kufanya hapa ni pamoja na kutengeneza njia ambayo itakayotusaidia kuleta mitambo yetu hapa, kufanya maandalizi ya makazi ya temporary, kwa mfano kama kempu, store pamoja na nyumba ya walinzi, lakini vile vile kuamua ni sehemu gani ya tuta hili libaki ili tubaki salama na maji ambayo tunahitaji kuyatumia katika kipindi cha ujenzi, lakini na wananchi walioko maeneo ya hapa.
Kwanza nianze kumpongeza, kumshukuru ndugu yangu mkurugenzi bodi ya mto Pangani, pia injinia wangu Injinia Kunifa kutoka Wizara ya Maji. Sisi kama TARURA Mkinga, of course tunashukuru kwa ujio huu, maana kuwepo kwa bonde hili sio tu manufaa kwa wananchi, ila hata pia sisi ni wadau mojawapo watumiaji wa maji vizuri katika utekelezaji wa miundombinu yetu ya barabara, ikiwa pamoja na madaraja, barabara zote, tusaidia sana. Kuwepo kwa bwawa hili pia na sisi itatusaidia. Kingine bila kusahau kwa sisi TARURA, kama alivyosema hapa Injinia Kunifa kutoka Wizara ya Maji, tunawajibika pia kutoa ushirikiano wa kutosha katika utekelezaji wa huduma hii au miundombinu hii, bwawa hili, kwa upande wa barabara, kuhakikisha kuwa lengo lililokusudiwa katika huduma ya utoaji wa hii chanzo uweze kufikiwa katika 100% na zaidi.
Nao baadhi ya wananchi wa Horohoro wameshukuru bodi hiyo kwa hatua hiyo wanaoenda kuitekeleza ya uboreshaji wa bwawa hilo.
Kwa kweli tunashukuru, kabla ya bwawa bado halijakamilika kama hivi, lakini linatusaidia. Tunaomba serikali yetu ingalau izidishe, kwa sababu imetumia Pesa sasa hivi, lakini bado lengo halijatimia. Kwa hiyo tunaomba kama Mungu akijalia, tunaweza hata kando kando sisi hata tunaweza kutumia hata kubeba maji kwa nguvu zetu, ama kama tutasambaziwa mabomba kama mpaka huku itakuwa tutapata faida zaidi. Tunaweza tukatumia hata kilimo kando kando kupanda mboga mboga na matumizi mengine.
Kikweli kuboresha kwao sio kwamba ni vibaya. Waga ni vizuri kwetu sisi kwa sababu zipo changamoto nyingi sana, kwa sababu ukiangalia ni bwawa tunatumia sisi hapa na linatusaidia tena kwa faida kubwa sana, kwa sababu tungesogezewa hata maji karibu karibu humu na nyumbani humu, waga linatusaidia kwa sababu kwa vilimo vyetu hivi vidogo vidogo, kwa sababu si hapa tukisema wakulima wakubwa ni uongo, kwa wakulima wadogo kama sisi hapa waga kuna changamoto nyingi sana zinatupata sisi kama sisi. Basi nahisi ingekuwa serikali yetu ikituboresha kitu kama hicho, basi sisi wananchi wala si vijana tungeboreka kwa kiasi chengine zaidi.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.